Nimekuwa mwalimu wa Sunday school kwa miaka mingi, nikifundisha watoto wadogo kama wengine naona, nikitumia vidole yangu ya ile washike. Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Can we go back to our root, wale ambao walikuwa privilege kuingia Sunday school?
Yes.
Yes, so we say what we are going to, because unaweza kusahau mambo mengine, lakini utasahau vidole yako. Wewe utasahau hii maneno. Usiwe sasa tunataka wote tuwaishi tunasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Please, of all other things ambayo ni go with that, vile unaenda na vidole vyako ukienda pale. Now, but kuna kitu ambayo inanishangaza. Hii mtu anaitwa mchungaji, a shepherd. Yule ambaye anachunga mbuzi na kuchunga ng'ombe. Katika nchi hii tuna ile kitu ambaye tunaita job group. Wapi Kansola Ndaya? Kwa sababu najua huko na mchungaji anakuchungia kondoo. Ile mchungaji anachunga ile dopa yako, job group gani utaweka? Na wewe job group gani utaweka? Utapatia job group gani? Eh? Uko juu kabisa. Ni juu, ni ile juu.
Yes.
I don't believe. Then normally a shepherd ako katika the low cage, si ndivyo? Ako katika chini, hata labda hatuna ile group job, ile job group ile ambayo tunamweka kwa sababu hali yake iko chini. Now, kama mchungaji nikajaribu kuwaza, wakati Daudi anasema Bwana ndiyo mchungaji wangu, naona kama huyu jamaa anamweka Mungu katika ngazi ya chini. Ah, mchungaji. Hai, hii jamaa, what does it mean? Anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu. Because ingekuwa katika the normal world, mimi ningeona hii jamaa angesema the Lord is my five-star general. Kwa sababu labda hiyo ingesound, I think hiyo iko na uzito kiasi, si ndivyo? Mchungaji wangu. Why did this guy say this? Nilipokuwa nikijaribu ku the roots of my theology, David, he knows best and he loved the most. Get that? What he knows, yeye amelelewa katika pastoralism like me, Nolandaya and several others. Kwa sababu mimi nilianza kwenda machungani nikiwa kijana mdogo ambaye cannot kukaa the whole day bila kitu. So nilienda na kibuyu ya maziwa ama na kibuyu ya uji ili niweze mchana huko niweze kukula, kwa sababu wanyama wanaenda mbali kitambo warudi katika pahali pale. The same with David. Alizaliwa katika pastoralist community na aligrow akijua hivyo, so he was a shepherd katika maisha yake. So me, I came to a conclusion that when he said the Lord is my shepherd, hiyo ndio profession ambaye yeye yuko na ndiye anajua. But what is the role of the shepherd within the flock? Hiyo ndio pale ambayo tunaweza kuangalia wajibu wa huyu mchungaji katika ile kundi. Nikaona ya kwamba mchungaji is everything of that flock. First and foremost, kondoo wanaweza kujifungua kwa sisi, ikifungiwa pahali, can they open themselves wapeleka waende malishoni? No, it is the shepherd anakuja na kufungua mlango, na akifungua anajua kwamba tumeambiwa tuondoke. It is the shepherd anajua ni wapi iko nyasi ya kutosha. It is the shepherd anajua iko maji wapi. It is the shepherd kujua kwamba hatari kuko wapi ndio niepushe. I'm speaking also in that experience and Ndaya and others can wananiunga. Mimi nimechunga mifugo ya wazazi wangu wametangulia mbele ya haki, ya kwamba katika msituni ambaye kuna hatari, lakini ndio naelekezwa pahali iko maji, pahali iko malisho mzuri, pahali ambayo hawezi kupotea kwa sababu kuna thicket. So David is in that environment anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Please don't forget the head of my sermon ni kwamba be the confidence of the divine protection of God. Ujasiri juu ya ulinzi wa Mungu. So alisema Bwana ndiye mchungaji wangu, Na sitapungukiwa na kitu, kwamba yeye ata take care of me in.
Haya, alafu utapatia huyu kijana yangu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni James Cheptrim. 2022 nilisimama kiti ya MCA kwa upande wa serikali, sasa nimevuka ng'ambo hii. Nasimama kwa kiti ya Wiper Kitengela Ward. Thank you so much.
Viongozi wote walioko hapa, mimi naitwa Amos Matuya, youth leader Kajiado East Constituency. We are here because we believe in the cause that is being driven by these leaders. Na mimi nawapatia challenge sisi kama Gen Z tuliwafanyia round 1 June 2024, tukawafanyia 2025 June. Sasa imebaki nyinyi mtufanyie 2027. Thank you very much. Karibuni Kajiado East.
Bwana Yesu asifiwe. Mrs. Yesu. Kwa Waluhya Mulembe bosi. Ya, mimi niko hapa kama upcoming youth leader Kitengela. So niko hapa katika chama cha ODM na napenda sana viongozi wangu. Asante sana kwa nafasi.
Patia huyu, patia huyu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rhoda Pillay. Niliweza kuwania kiti cha Women Rep 2022 na chama ya ODM, lakini tukaenda zoning, na wakati huu nitasimama tena na tuko na wewe Sifuna 100 kwa 100. Napokea salamu zetu kutoka Kajiado North. Asante.
Patia huyu.
Praise God. Wote. Kwa majina ni Said, mwenyekiti MCA Kitengela Ward.
Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Lydia Ngaira. Nimekuwa aspirant Kitengela Ward for 2013, 2017, 2022 na tunaomba pia 2027 Mungu atatujalia. Welcome Senators, Sifuna, His Excellency James Orengo. Sisi ni watu wa chama ODM kabisa, tulikuwa tunapenda baba na bado tunampenda, na kitu yenye tumesema spirit yake iko Kitengela saa hii. His spirit is in Kitengela, ready to welcome the team. And all we are saying is democracy doesn't love comfort, si ndio? Democracy doesn't love comfort. So when you're told to speak up, speak up. So when you speak up, you're told unaenda hivi hivi. So let's keep everything on course. Tuko mbele pamoja. Chama ni
Patia huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kafu Arali, kwa niaba ya wageni ambao ni aspirants. Niko hapa Kajiado kuhimiza vijana tuweze kusimama na chama cha ODM na tuweze kusimama na vijana kwa sababu ni wakati wa vijana. Mimi ni aspirant Lower Savannah Ward, Embakasi East Constituency, na mimi na Babu na Sifuna tuko ndani ndani ndani.
Wow. Ya mwisho ndio huyu.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Victoria Mueni. Kutoka Makueni County. I'm vying for women rep, na kitu nataka kusema ni vitu zote tunabadilisha.
Majenzi wanaongezeka.
Kenya tubadilishi ni bibi na bwana. Sawa? Kila kitu tunabadilisha, bibi na mzee ndo atubadilishe. Si ni sawa? Siri ni numbers na majenzi tuko nayo. Si ni poa? Tushikane na sisi ndo Sifuna.
Tafadhali wao ndio wa mwisho, tafadhali. Tutakujua huko nje.
God is good and all the time, and that is his nature. Wow. Mimi kwa majina naitwa Godi na mimi ndio kiongozi wa vijana katika chama cha PNU, na mimi niko na tu kitu moja ya kusema. Babu, wewe ni kiongozi wangu, mimi natoka kule Embakasi Central na unajua. Kwa viongozi wote wenye wako hapa, msitishwe, msitishwe. Basi watutishe wote wakiwatisha.
Tafadhali, tafadhali msikuje.
Kwa sababu ya muda, mimi naitwa Masinde Paul, mimi nawania kiti cha MCA pale Kawangware Gatina Ward.
Asante. Hata wewe. Wacha tu.
Sisi ndio Sifuna. Sisi ndio Sifuna. Kwa majina naitwa Ruben Ntaye, huyu ni baba yangu. Hapa tuko nyumbani, ninakaribisha tu kabisa. Senator Orengo, karibu sana. Sofia, team leader, Sifuna. Babu is a personal friend, a friend of mine. So karibuni sana. Pia mimi nataka kiti ya MCA hapa, but we save the last for the best. So naomba kiti ya MCA Kaputiei North Ward. So tutapatana huko mbele, tuko pamoja, tuende Kitengela tufanye mambo vizuri. Asanteni sana.
Thank you.
Basi ile nimalizie mimi niende kukaa chini. Kuna mheshimiwa mmoja ambaye tulikuwa na alikuwa diwani wangu nilipokuwa mwenyekiti wa kaunti, aje aseme moja.